بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulianza risala hii adhima ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Alqawaidul Arba, ambayo imeshereheshwa na Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah. Kwa tulianza mukaddima wa risala hii, tumefikia baada ya kuelezea Sheikh rahimahullah kwamba Al-Hanifia ni mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hapa leo anaelezea wa Ibrahimu huwa abul anbiya, Ibrahim ni baba wa mitume wote, alladhina ja'u min ba'dihi, mitume waliokuja baada yake. Fakulluhum min dhurriyyatihi, wote mitume wote ni katika kizazi chake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walihadha qala jalla fi ulah, waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata walkitaba, tukajalia katika kizazi chake utume na vitabu. Kwa hiyo mitume waliokuja baada ya Nabii Ibrahim wote ni katika kizazi chake Nabii Ibrahim alayhi wa alayhi salatu wassalam. Fakulluhum min bani Israila hafidi Ibrahim alayhi salam, wote hao ni katika Banu Israil ambaye ni mjukuu wa Ibrahim alayhi salam. Israil ni mjukuu wa Ibrahim alayhi salam, illa Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa innahu min dhurriyyati Ismail, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni katika kizazi cha Ismail. Kwa hiyo mitume wote ni katika kutokana na Bani Israil ambaye ni mjukuu wa Ibrahim alayhi salam, isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa mwisho, huyu ni katika kizazi cha Ismail. Fakullu al-anbiya'i min abna'i Ibrahim alayhi salatu wassalam takriman lahu, kwa hiyo mitume wote ni katika watoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa sababu ya kumkirimu yeye Nabii Ibrahim abul anbiya. Waja'alahu Allahu imaman linnas, Allah amemjalia Ibrahim ni qudwa, ni kiongozi wa watu. Waja'alahu Allahu imaman linnas, yani qudwa. Allah amemjalia Nabii Ibrahim ni kiongozi wa watu. Qala inni ja'iluka linnasi imama, yani qudwa, mimi nitakufanya wewe kwa watu ni kiongozi. Thumma qala ta'ala inna Ibrahima kana umma, yani imaman yuqtada bihi. Ibrahim alikuwa ni umma, yani ni kiongozi anayefuatwa. Wabidhalik amara Allahu jamia alkhalqi kama qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha viumbe wote kama alivyosema, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi. Fa Ibrahimu daa an-nasa ila ibadati Llahi azza wa jalla kaghairihi minan nabiyyin. Kwa Ibrahim aliwalingania watu kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah azza wa jalla kama mitume wengine pia waliwaamrisha watu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu al-anbiya da'u an-nasa ila ibadati llah wa tarki ibadati ma siwah, mitume wote Waliwalingania watu kumpwekesha Allah na kuacha kumwabudu asiyekuwa yeye, kama qala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa mitume wote walikuwa dini yao ni tauhid, wakiamrisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na taghut, kullu ma ubida min duni llah. Wa amma ash-shara'i'u allati hiya al-awamir wan-nawahi wal-halal wal-haram fahadhihi takhtalifu biikhtilafi al-umami hasba al-hajat. Ama sheria ambazo ni amri na makatazo na halali na haramu, hizi zinatofautiana kutokana na tofauti ya umma zile, kiasi cha haja yao na mahitaji yao. Sheria za mitume zinakhtalifiana, lakini dini ya mitume wote ni dini moja tu, ni hii alhanifia, millatu Ibrahima alayhi salatu wassalam. Kwa dini yao ni moja, lakini sheria zao zimetofautiana. Amri, makatazo, halali, haramu, hizi zimetofautiana kwa kulingana na mahitaji ya watu. Yashra'u Allahu shari'a thumma yansakhuha bi shari'atin ukhra ila an ja'at shari'atu al-islam fanasakhat jami'a ash-shara'i. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka sheria kisha anaifuta sheria hiyo kwa kuweka sheria nyingine, mpaka ilipokuja sheria hii ya Uislamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanasakhat jami'a ash-shara'i. Sheria hii ikanasikh na kufuta sheria zote zilizopita. Wabaqiyat hiya ila an taquma as-saa, na itabakia sheria hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kisimame kiyama. Amma aslu dini al-anbiya wa huwa at-tauhid fahuwa lam yunsakh wa lan yunsakha. Ama asli ya dini ya mitume ambayo ni tauhid, hii haikunasikhiwa wala haitanasikhiwa. Dini ya mitume ni moja ambayo ni tauhid, ilikuwa ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kama aya iliyotangulia. Amma aslu dini al-anbiya wa huwa at-tauhid fahuwa lam yunsakh wa lan yunsakh. Ama asli ya dini ya mitume wote ni tauhid, hiyo haikunasikhiwa wala haitanasikhiwa. Dinuhum wahidun wa huwa dinu lislam bimaana al-ikhlasi lillahi bitauhid. Dini yao mitume ni moja, nayo ni dini ya Uislamu kwa maana ya kumtakasia Allah kwa tauhid. Dini ya anbiya ilikuwa ni moja, ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sheria zao zimetofautiana. Nasema amma sharai'u faqad takhtalifu tunsakhu, sheria huwa zikatofautiana zikafutwa. Lakini at-tauhid wal aqida min adama ila akhir al-anbiya kulluhum yad'una ila at-tauhid wa ila ibadati llah. Lakini tauhid na aqida kutoka Nabii Adam mpaka mwisho wa mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote mitume wote wanalingania tauhid na kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Wa ibadatullah ta'atuhu fi kulli waqtin bima amara bihi min ash-shara'i. Anafasiri wa ila ibadatillah kulluhum yad'una ila at-tauhid wa ila ibadatillah. Qala wa ibadatullah ta'atuhu fi kulli waqtin, ni kumtii Allah katika kila wakati, bima amara bihi min ash-shara'i, kwa zile sheria alizoziamrisha.
Ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha nusikhat sara al-amalu bin-nasikhi huwa al-ibada, ikinasikhiwa sheria inakuwa ile kutekeleza kile kilichonasikh ndiyo ibada. Kuna nasikh na mansukh. Sasa ikifutwa hukumu, ikinasikhiwa hukumu, inakuwa inaotekelezwa ni ile annasikh iliyofuta mwenzake, ndiyo inakuwa inaotumiwa. Ile mansukh inakuwa haitumiwi, imefutwa. Fa idha nusikhat, ikinasikhiwa sheria, sara al-amalu bin-nasikhi huwa al-ibada, inakuwa kuitumia ile iliyofuta ndiyo ibada. Wal-amalu bil-mansukhi laysa ibadatan lillah, kutumia ile iliyofutwa si kumwabudu Allah. Kuna nasikh na mansukh. Mtasoma katika usulu tafsir, kuna nasikh na mansukh, yenye kufuta hukumu, yenye kufuta na yenye kufutwa. Kwa hiyo ile ikifutwa ni kwamba haitumiki tena, ile nasikh iliyofuta mwenzake ndiyo inakuwa yenye kutumika na ndiyo kumtii Allah kwa hii nasikh. Mfano, imekuja katika Qur'ani kwamba mwanzo mwanzo wa Uislamu ilikuwa anayetaka kwenda kuzungumza na mtume lazima atoe sadaka. Anayetaka kwenda kuzungumza na mtume lazima atoe sadaka kwanza. Hii ikafutwa hukumu hii, na kwamba kutokana na uzito watu kutoa sadaka, wengine hawana, hukumu hii ikafutwa ya kutoa sadaka. Ikawa mtu akienda kwa Mtume sallam anazungumza naye na kumuuliza anavyotaka bila kutoa kitu chochote. Al-aya madha taqul? Ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, hakadha. Aiywa. Sasa hii imefuta ile hukumu ya kwanza iliyokuwa kwamba mkitaka kuzungumza na mtume mtoe sadaka. Idhan inayotumiwa sasa ni an-nasikh. Ile ya kwanza imebaki iko tu katika tilawa, inasomwa ila yaumil qiyama, lakini hukumu yake hakuna ya kutanguliza hiyo sadaka. Na yako mambo mengi yamefutwa. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha. Mashia Rafidha alaihim la'inullah, hii naskhi hii wanasema ni upungufu. Masahaba wameondoa katika Qur'ani, wameondoa hukumu katika Qur'ani. Masahaba wanadai hivyo, eti wao ndo wanaosema Qur'ani imepungua. Sasa wasema Ahlus Sunna pia wasema Qur'ani imepungua. Si hizi aya wamesema ni mansukha. Ayatul rajmi wasema haipo, wameiondoa. Eti masahaba wameondoa ayatul rajmi, wakati aya ni mansukha tilawa, lakini hukmuha ipo, hukmu ya rajmu ipo ila yaumil qiyama kwa mzinifu. Sasa wasema Qur'ani Ahlus Sunna au masahaba wameondoa, wameipunguza Qur'ani, ayatul rajmi wameiondosha. Hii ni ile ile aya Allah, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Allah mwenyewe kasema hivyo. Sasa wao wasema nyinyi mwasema sisi twasema Qur'ani imepungua, na nyinyi pia mmeipunguza, eti wanasema hivyo. Wasivyo na akili makafiri wakubwa wale. Kwa hiyo ayatul rajmi ni mansukha tilawa, lakini hukmuhu ila yaumil qiyama. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta. Hii ni aya mansukha, haipo tilawatan kabisa katika al-Mushaf al-Uthmani, lakini hukmu ila yaumil qiyama, hukmu ya rajmu kwa zani. Idhan wal-amalu bil mansukh laysa ibadatan lillah, kutumia ile ambayo hukumu ni mansukh iliyonasikhiwa, hii si kumwabudu Allah. An-nasikh Ndiyo inayotumiwa na ndiyo kumwabudu Allah. Yakulu Sheikh rahimahullah, fa idha arafta anna Allah khalaqaka liibadatihi fa'lam anna al-ibada la tusamma ibadatan illa ma'a at-tauhid. Ukishajua kwamba Allah amekuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye, basi jua kwamba ibada haitaitwa ibada isipokuwa pamoja na tauhid. Yule anayetekeleza ibada awe ni muwahid. Fa idha arafta anna Allah khalaqaka liibadatihi fa'lam anna al-ibadata la tusamma ibada illa ma'a at-tauhid. Ibada haiitwi ibada isipokuwa pamoja na tauhid. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan حفظه الله, yani idha arafta min hadhihi al-aya wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun wa anta min al-ins dakhilun fi hadhihi al-aya. Ukishajua katika aya hii sikuwaumba watu na majini isipokuwa wanipwekeshe mimi na waniabudu mimi, na wewe ni katika watu, kwa hiyo unaingia katika aya hii. Kila mtu anaingia katika aya hii. Wa arafta anna Allaha ma khalaqaka abatha, na utajua kwamba Allah hakukuumba kwa ajili ya mchezo tu, uje ucheze tu hapa duniani, mara umecheza mpira hapa, mara umekwenda nchi hii wacheza mpira huku. Hukuumba kufanya hivyo. Au khalaqaka litakula wa tashraba faqat, au amekuumba ule tu na unywe, kufanya jambo lolote ile ibada, wala tu ukanywa ukalala. Ni sawa najibu hapo. Taishu fi hadhihi dunya wa tasrah wa tamrah lam yakhluqka lihadha. Unaishi katika dunia, unatembea, unafurahika, hakukuumba kwa hivyo. Khalaqaka Allahu liibadatihi, Allah amekuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye tu. Wa innama sakhara laka hadhihi almawjudat min ajli an tasta'ina biha ala ibadatihi, isipokuwa Allah amevidhalilisha vitu hivi vinavyopatikana ulimwenguni, vyakula, vinywaji, kwa ajili ya upate msaada kwa kumwabudu yeye, ule ili upate nguvu za kufanya ibada, lakini sio kwamba umeumbwa ule tu hapa. Liannaka la tastati'u an ta'isha illa bihadhihi al-ashya, sababu wewe huwezi kuishi isipokuwa kwa vitu hivi, ule unywe ndio uishi, ufanye ibada. Wala tatawassalu ila ibadati llah illa bihadhihi al-ashya, huwezi ukafikia kwenye kumwabudu Allah isipokuwa kwa vitu hivi. Sakharaha Allahu laka liajli an ta'budahu, Allah amevitiisha na kuvidhalilisha kwako vitu hivi kwa ajili umwabudu yeye. Laysa min ajli an tafraha biha wa tasrah wa tamrah wa tafsuq wa tafjur taakul wa tashrabu mashtahait, hadha sha'nu albahaim. Asema si kwamba amekuumba kwa ajili ufurahike tu kwa vitu hivi na utembee uende huku na huku na ufurahike, ufanye maasiya, ule na unywe unachokitaka. Hii ni hali ya wanyama. Amma al-adamiyun fallahu jalla wa ala khalaqahum lighayatin adhima wa hikmatin adhima wa hiya al-ibada. Ama wanadamu, Allah jalla wa ala amewaumba kwa lengo hili kubwa na hikma hii kubwa, nayo ni ibada. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Idhan Allahu ma khalaqaka litaktasiba lahu, Allah subhanahu wa ta'ala hakukuumba ili umchumilie yeye. An tahtarifa Watajmaa lahu malan, ufanye kazi umkusanyie mali. Kama yafalu banu adama ba'dhuhum li ba'dhin, kama wanadamu wanavyofanya baadhi yao kuwafanyia wengine. Yaj'aluna ummalan yajma'una lahumul makasib, wanakusanya ummal, wafanyakazi, wanawakusanyia yale mapato. Wafanyakazi wanawaajiri, wanawapa magari, wanafanya kazi, wao wanawakusanyia mali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba tumkusanyie chochote. Allahu ghaniyun an hadha, Allah si mwenye kuhitajia vitu hivi. Wallahu ghaniyun anil alamin, Allah hahitaji viumbe, viumbe wanamuhitajia yeye. Wallahu huwal ghaniyu wa antumul fuqara, Allah ni ghani, nyinyi ndio mafakiri mwamuhitajia yeye, lakini Allah hahitaji kiumbe chochote. Walihadha qal ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allahu jalla wa ala yut'imu wala yut'amu. Allah azza wa jalla anatoa chakula, hapewi chakula. Ghaniyun ani ta'am, yeye hahitaji chakula. Wa ghaniyun jalla wa ala bidhatihi, yeye ni ghani kwa dhati yake. Walaysa huwa fi hajatin ila ibadatika, wala hana haja na ibada zako. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na ibada zako. Lau kafarta, aadhana Allah wa iyyakum min al-kufr, ma naqasta mulka Allah, lau ungekufuru usingepunguza ufalme wa Allah kwa huo ukafiri. Walakin anta alladhi bihajatin ilayhi, lakini wewe ndiye unayemhitajia Allah. Anta alladhi bihajatin ila alibada, wewe ndio mwenye haja ya ibada. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji ibada zetu wala hahitaji chochote kwetu. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Idhan famin rahmatihi annahu amaraka biibadatihi min ajli maslahatika. Katika rehma za Allah ni kwamba amekuamrisha umwabudu kwa ajili ya maslahi yako. Liannaka idha abadtahu fa innahu subhanahu wa ta'ala yukrimuka biljazai wathawab, kwani wewe unapomwabudu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakukirimu kwa malipo na thawabu. Falibada sababu liikrami llahi laka fi dunya wal akhirah, ibada ni sababu ya Allah kukukirimu hapa duniani na akhira. Faman alladhi yastafidu min alibada? Almustafidu min alibada huwa alabidu nafsuhu, anayepata faida za ibada ni yule anayefanya ibada mwenyewe. Amma Allahu jalla wa ala fa innahu ghaniyun an khalqihi, ama Allah yeye hahitaji viumbe vyake. Wazi hadha. Thumma qala rahimahullah, fa'lam anna al-ibadata la tusamma ibada illa ma'a at-tauhid, jua kwamba ibada haitaitwa kuwa ni ibada isipokuwa iwe pamoja na tauhid. Kama anna as-salata la tusamma salah illa ma'a at-tahara, kama ilivyo sala haiti sala isipokuwa pamoja na udhu. Ay idha arafta anna Allah khalaqaka liibadatihi fa inna al-ibadata la takunu sahiha yardaha Allah subhanahu wa ta'ala illa idha tawaffara fiha shartan. Ukijua kwamba Allah amekuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye, ibada haitakuwa ni sahiha anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yakikamilika katika ibada hiyo masharti mawili.
Idha ikhtalla shartun min ash-shartaini batalat, ikikosekana sharti moja katika masharti hayo mawili, ibada hiyo ni batila, si sahiha. Ashartu al-awwal an takuna khalisatan liwajhi llah, ni kuwa ibada hiyo ni yenye kutakasika kwa ajili ya uso wa Allah. Mtu anafanya ibada lillah, kwa ajili ya Allah azza wa jalla peke yake, hafanyi ibada kwa ajili ya ria, kujionesha, wala sum'a, wala kwa kutaka dunia, wala kwa lolote. Hii ndiyo ikhlas. Laisa fiha shirkun, hakuna katika ibada hiyo ushirikina. Fa in khalataha shirkun batalat, ibada hiyo ikichanganyikana na ushirikina, ibada hiyo itabatilika. Ikiwa mtu anasali na huku ni mshirikina, hakuna sala hapo. Mtu anafunga na huku ni mshirikina, hakuna saumu hapo. Wa hakadha jamiu al-ibadat. Yaqul mithla at-tahara idha khalataha hadathun batalat, mfano wa udhu, udhu ukichanganyikana na hadath, udhu ule unabatilika. Kadhalik idha abadta Allah thumma ashrakta bihi batalat ibadatuka, vile vile ukimwabudu Allah kisha ukamfanyia ushirikina, ibada zako zinabatilika. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Ukifanya ushirikina amali zako zitabatilika na utakuwa katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo iwe ni ushirikina mdogo, iwe ni ushirikina mkubwa, amali zinabatilika kwa ushirikina. Ushirikina mdogo ni katika madhambi makubwa ambayo mtu anatakiwa atubie kwa ushirikina huo mdogo. Ushirikina mdogo ni ria, kufanya ria. Kwa hiyo huu unabatilisha ile amali ambayo anaifanyia ria. Ama ushirikina mkubwa huu unabatilisha amali zote alizozifanya. Idhan ashartu alawwal min shuruti qabuli alibada al-ikhlas. Al-ikhlas. Ikhlas nini? Nini ikhlas? Al-ikhlas ma huwa? Kwa ajili ya Allah. Hadha huwa al-ikhlas. Al-amalu lillah. Al-amalu lillah. طيب. الشرط الثاني المتابعة للرسول صلى الله عليه وآله وسلم. شرط ya pili ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sharti ya pili katika masharti ya nini ya Aba Dharr? الشرط الثاني من شروط ماذا؟ هذا الشرط الثاني. هذا الشرط الثاني من شروط أي شيء؟ ها، انتبه يا أبا ذر. ها سعد، من شروط إيش؟ هذا الشرط الثاني من شروط، انتبهوا، أنا إذا رأيت واحد يلعب ألقي إليه السؤال، فهمتم؟ هذا الشرط الثاني من شروط الإخلاص. نعم يا شيخ، من شروط ما؟ أبو حنيفة، الله أكبر. أبا حنيفة Hadha almutabaa huwa shartu thani. Hii ni sharti ya pili katika masharti ya nini? Min shuruti madha ya Ibrahim? Allahu musta'an. Ha Said. Oh, barakallahu fik. Min shuruti qabuli al-amal. Hadha الشرط الثاني من شروط قبول العمل. فهمت يا أبا ذر؟ انتبه. إذن المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم، فأي عبادة لم يأت بها الرسول فإنها باطلة ومرفوضة. جمعنا متابعة، المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم يعني أي عبادة، ibada yoyote ambayo hakuileta Mtume صلى الله عليه وسلم, ibada hiyo ni batila wa marfudha, na yenye kukataliwa, haikubaliwi. Liannaha bid'a wa khurafa, ibada hiyo ni uzushi na ni khurafa, haina maana yoyote. Hii ni shartu thani min shuruti qabuli ay amal. Kila ibada lazima iwe na masharti haya mawili, al-ikhlas walmutaba'atu lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lazima masharti haya yawe sambamba, yote mawili yawepo katika ibada. Haitoshi moja kuliko nyingine. Ikhlas peke yake haitoshi, wala mutabaa lirrasul sallam peke yake haitoshi. Lazima ikhlas iwe na mutabaa, na mutabaa iwepo na ikhlas. Lakini ikhlas peke yake bila mutabaa haitoshi. Fahimu? Masharti haya mawili lazima yawepo mawili pamoja katika kila ibada. Na ndio maana hawa watu wa bid'a, hizi bid'a zao ndio maana hazina maana, hazikubaliwi. Wana ikhlas wenyewe wana ikhlas, wamfanyia Allah ili kukohoa ile. Wanakohoa usiku mzima, usiku mzima wanafanya ikhlas, wamfanyia Allah. Lakini je, wana mutabaa? Mtume kafanya vile, kafundisha? Hakuna. Kwa hiyo wajikoholea bure, wakapata vifua vikuu bure, hawana thawabu hata moja, kwa sababu hakuna mutabaa pale. Na bidaa zote ndiyo hivyo, bidaa zote hazina mutabaa. Walihadha yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amali ambayo haiko dini yetu, haiko katika amali hiyo, fahuwa rad, amali hiyo ni yenye kurudishwa. Rad ay mardud, ni yenye kurudishwa, ni yenye kukataliwa amali hiyo. Wa fi riwaya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, fahuwa raddun, jambo hilo lenye kukataliwa. Fala budda an takuna alibadatu muwafiqatan lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, lazima ibada iwe inawafik alivyoleta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo bid'a zote Mtume amezikataza, bid'a zote amezikataza kwa hadithi hizi na kwa aya hii. Aya hii inakataza bid'a zote na inahimiza sunna zote, kila alilolileta Mtume sallam litekelezwe. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilolikataza liwacheni. Idhan fala budda an takuna alibada muwafiqatan lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, la bilistihsanati nnas, si kwa kuona watu vizuri, kila jambo wakiliona ni zuri wanaliweka katika dini, sio hivyo. Waniyatihim, na si kwa sababu ya nia zao, wa maqasidihim, na makusudio yao. Maadama annaha lam yadulla alaiha dalilun min ash-shar'i fahiya bid'a, Maadam hakuna dalili yoyote ya kisheria kwa jambo hilo, hilo ni uzushi. Wala tanfau sahibaha bal tadhurruhu, wala jambo hilo halitamfaa yule mwenyewe mwenye kulifanya, bali linamdhuru. Liannaha maasiya, sababu jambo hilo ni maasiya. Wa in zaama annahu taqarrubun biha ila Allahi azza wa jalla, hata akidai kwamba ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzushi huo, hata akidai hivyo. Fala budda fil ibada min hadhaini shartaini, kwa lazima katika ibada yawepo masharti haya mawili, al-ikhlas wal mutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, hatta takuna ibadatan sahiha nafi'atan li sahibiha, ili ibada iwe ni sahiha yenye kumfaa yule aliyeifanya. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho wa Suratul Kahf anaelezea masharti haya mawili kama alivyoelezea Ibn Kathir Abul Fida katika tafsiri yake, fi qawlihi ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hapa ndipo Ahlus Sunna walipochukua masharti haya mawili ya kukubaliwa ibada. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Al-amalu salih ma huwa? Huwa al-amalu alladhi fihi mutaba'a lirrasuli sallallahu alayhi wasallam. Wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hii ndiyo ikhlas, kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, hadhani sharta qabuli al-amal au rukna qabuli al-amal. Hizi ndio nguzo mbili za kukubaliwa amal ya kila mtu, al-ikhlas wal-mutaba'a. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: وإذا صارت فلا بد في العبادة من هذين الشرطين الإخلاص والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم حتى تكون عبادة صحيحة نافعة لصاحبها، فإن دخلها شرك بطلت. Ikiingia shirki katika ibada hubatilika ile ibada. La yajtami'u at-tauhid ma'a ash-shirk, la yajtami'u at-tauhid wash-shirk kama la tajtami'u as-sunnah wal-bid'ah. Kwa hiyo inapoingia ushirikina katika ibada, huo unabaki ni ushirikina, si ibada tena. Wa idha sarat mubtada'a laysa 'alayha dalilun fahiya batilatun aidha. Ikiwa jambo lenyewe limezushwa halina dalili, fahiya batila, pia jambo hilo ni batila. Biduni hadhaini shartaini la faidata min alibada, bila haya masharti mawili hakuna faida ya ibada. Liannaha ala ghairi ma sharahu Allahu subhanahu wa ta'ala, sababu iko katika isivyo alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yakbalu illa ma sharaa fi kitabihi, na Allah hakubali isipokuwa ibada aliyoiweka katika kitabu chake, au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ibada iliyowekwa kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha yu'badu bima shara la bil ahwa'i wal bid'a, kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Allah anaabudiwa kwa zile ibada alizoweka mwenyewe. Allahu yu'badu bima shara la bil ahwa'i wal bid'a, haabudii kwa hawa na uzushi. Sasa hawa wameweka mambo mengi wakayafanya ni ibada, lakini si ibada, ni uzushi mtupu.
Hakuna kiumbe mwenye haki ya kuweka ibada. Mtume SAW sallam hakuweka ibada. Ibada zote alizozifundisha Mtume ni wahi min Allah, lakini yeye mwenyewe hakuweka ibada, hakuzusha ibada. Sasa hawa vipi wanazusha ibada? Wanaingiza katika ibada za Allah vitu ambavyo mwenyewe Allah hakuviweka. Kwa hiyo hakuna haki ya kiumbe kuweka kitu alafu akakifanya ni ibada, watu wamwabudu Allah kwa kitu hicho au kwa jambo hilo. Hizo ibada zenyewe zilivyo nyingi hatujazimaliza. Wao waeka mambo tu, ha? Wao waeka mambo mengi. Haya yaliyowekwa na Allah mmeyafanya, mnayafanya. Hizi sunna za Mtume mnazitekeleza? Nauliza watu wa bid'a, watu wa bid'a ajibuni, hizi sunna za Mtume zote mmezitekeleza nyinyi mpaka mweka mambo mengine? Ibada hizi zilizowekwa zote mmezimaliza, mbona mweka vitu vingine? Sawa? Idhan fala hunaka ahadun min alkhalqi yajibu ittiba'uhu illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yoyote katika viumbe ambaye ni wajibu kumfuata isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ma ada ar-rasula fa innahu yutba'u wa yuta'u idha ittaba'a ar-rasul. Ama asiyekuwa mtume anafuatwa na kutiiwa akimfuata mtume. Amma idha khalafa ar-rasula fala ta'a, ama akimkhalifu mtume huyo pia hakuna kumtii kiumbe huyo. Yaqulu Allahu ta'ala ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale wenye kutawalia mambo yenu katika nyinyi. Yaqulu Sheikh hafidhahullah wa ulul amri humul umarau wal ulama. Ulul amri ni wale viongozi na maulama, hawa ndio ulul amri. Fa idha ata'u Allah, haulai al umara wal ulama, idha ata'u Allah wajabat ta'atuhum wattiba'uhum, ni lazima kuwatii na kuwafuata hawa viongozi na maulama wakiwa nao wanamtii Allah. Amma idha khalafu amra Allah fa innaha la tajuzu ta'atuhum, ama wakikhalif amri ya Allah hapo haijuzu kuwatii, wala ittiba'uhum fima khalafu fihi, wala kuwafuata katika lile walilolikhalifu. Amma idha khalafu amra Allahi fa innahu wala fa innaha, nuskha zinasemaje huko ashaghali? Wa amma idha khalafu amra Allah fa innaha الضمير يعود إلى huko pia fa innaha, جميع النسخ فإنها. طيب، أما إذا خالفوا أمر الله فإنها لا تجوز طاعتهم ولا اتباعهم فيما خالفوا فيه. Hawa viongozi na maulama wakikhalifu amri ya Allah, hapo haijuzu kuwatii wala kuwafuata katika lile walilo khalifu. Liannahu laysa hunaka ahadun yuta'u istiqlalan min alkhalqi illa rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna yoyote ambaye anatiiwa pekee katika viumbe isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama adahu, asiyekuwa yeye, fa innahu yuta'u wa yuttaba'u idha ata'a Allah, idha ata'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wattaba'a ar-rasul. Asiyekuwa mtume anatiiwa na kufuatwa akimtii mtume sallam na akimfuata mtume sallam. Hadhihi hiya al-ibadatu sahiha, hii ndiyo ibada sahihi.
Umefahamu eh? Kwa hiyo haya mambo yaliyowekwa ya uzushi ni batila kwa sababu hayana mutabaa. Hata wakidai kwamba wana ikhlas, wanamtakasia Allah, lakini hayana mutabaa. Kwa hiyo uzushi wote ni batila, haukubaliwi. Thumma qala Sheikh rahimahullah, fa idha arafta anna ash-shirka idha khalata al-ibadata afsadaha wa ahbata al-amal wa sara sahibuhu min al-khalidina fi an-nar, arafta anna ahamma ma alayka ma'rifatu dhalik. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ukishajua kwamba ushirikina ukichanganyikana na ibada, ule ushirikina huharibu ibada hiyo, wa ahbata al-amal, na huporomosha amal, wasara sahibuhu min al-khalidina fi an-nar, na anakuwa mwenye kufanya ushirikina huo ni katika wenye kukaa milele motoni. Ukishajua hayo, arafta anna ahamma ma alaika ma'rifatu dhalik, utajua kwamba jambo muhimu kwako ni kujua huo ushirikina. La'alla Allaha an yukhlisaka min hadhihi shabaka wa hiya shirku billah, ili Allah akuondoe na akuepushe na shabaka hii. Shabaka ni ule mtego ule. La'alla Allah an yukhlisaka min hadhihi shabaka wa hiya shirku billah, ili Allah akuokoe na mtego huu na wavu huu unaomnasa mtu ambao ni ushirikina, kumshirikisha Allah na vitu vingine. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ay ma dama annaka arafta at-tauhida, muda wa kwamba wewe umejua tauhid, wa huwa ifradullahi bil ibada, na tauhid ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. Yajibu an ta'rifa ma huwa shirku, lazima sasa ujue nini ushirikina. Ukishajua nini tauhid, sasa ni lazima ujue ushirikina ili ujiepushe nao. Sawa eh? At-tauhid, ma huwa at-tauhid? At-tauhid ma huwa? Ma huwa at-tauhid? Ahsant, ifradu Allah bil ibada. At-tauhid ifradu Allah bil ibada, ni kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. Idhan ukishajua tauhid, yajibu an ta'rifa ma huwa shirki, ni lazima sasa ujue nini ushirikina. Lianna alladhi la ya'rifu shay'a yaqa'u fihi, kwa sababu asiyejua jambo anaingia ndani yake. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqih, wa man lam ya'rif alkhayra min ash-sharri yaqa'u fihi, au min an-nasi yaqa'u fihi. Fala budda annaka ta'rifu anwa'a ash-shirki min ajli an tatajannabaha, lazima ujue sampuli za ushirikina ili ujiepushe nazo. Lianna Allaha hadhara min ash-shirki, sababu Allah ametahadharisha ushirikina. Waqala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo liman yasha, kwa anayemtaka. Fahadha shirku alladhi hadha khataruhu, huu ushirikina ambayo hii ndiyo hatari yake. Hatari yake kubwa ushirikina ni kwamba mtu akifa bila kutubia na ushirikina wake, huyu ni mukhalladun finnar. Allah hasamehe tena, akifa na ushirikina Allah hamsamehe. Pia wa huwa annahu yahrimu min aljanna, ushirikina unamzuia mtu kuingia peponi. Qala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Anayemshirikisha Allah na kitu kingine, Allah amemharamishia pepo, Haingii peponi huyu ambaye anakufa na ushirikina. Wayahrimu min almaghfira, pia huzuia kusamehewa ushirikina huyo ambaye amekufa na ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Idhan hadha khatarun adhimun, hii ni hatari kubwa. Yajibu alaika an taarifahu qabla ay khatar, ni wajibu kwako kuijua hatari hii kabla ya hatari nyingine yoyote. Ujue hatari hii ya ushirikina kwamba ni sumu kwa Muislamu, bali ni sumu ya Uislamu. Lianna shirka dhallat fihi afhamu wa uqul, kwa sababu huu ushirikina zimepotea fahamu nyingi na akili nyingi. Kuna watu wanafahamu kinyume ushirikina, kwamba wanafahamu kwamba ushirikina ni kuabudu masanamu tu ndio ushirikina. Wanafahamu hivyo, ushirikina ni kuabudu masanamu tu ndio ushirikina, lakini kwenda kuomba maiti si ushirikina, ndio wanavyodhania. Ndio lianna shirka dhallat fihi afhamun wa uqul lina'rifa ma huwa shirku min alkitabi wassunna, tujue nini ushirikina katika Qur'ani na hadithi. Allahu ma hadhara min shay'in illa wayubayyinuhu, Allah hakutahadharisha jambo isipokuwa analiweka wazi. Wama amara bishay'in illa wayubayyinuhu linnas, na Allah pia hakuamrisha jambo lolote isipokuwa analibainisha kwa watu. Fahuwa Allah azza wa jal lan yuharrima shirka wayatrukahu mujmala, hakuharamisha ushirikina halafu akauacha tu kwa jumla bila kuubainisha ushirikina. Bal bayanahu, bali Allah ameubainisha ushirikina fil Qur'ani al-azim, katika Qur'ani tukufu. Wa bayanahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi sunnah bayanan shafia, na Mtume sallam pia ameubainisha ushirikina bayanan shafian ay qati'an hasima. Fa idha aradna an na'rifa ma huwa ash-shirku narji'u ila al-kitabi was-sunna hatta na'rifa ash-shirk. Tukitaka kujua nini ushirikina turejeeni kwenye Qur'ani na hadithi ili tujue ushirikina. Wala narji'u ila qawli fulan wa allan, wala tusirudie maneno ya fulan na fulan. Wa hadha sayati, na hii itakuja. Alqaidatu alula, qaida ya kwanza min hadhihi alqawaid alarba, an ta'rifa anna alkuffara alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu muqirrina bitawhidi rububiyya. Ni kujua kwamba wale makafiri ambao alipigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakubali tauhidi rububiyya. An ta'rifa anna al-kuffara alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu muqirrina bitauhidi rububiyya, ni kujua kwamba wale makafiri aliowapigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakubali tauhidi rububiyya. Wa ma'a dhalik iqraruhum bitauhidi rububiyya lam yudkhiluhum fil islam, pamoja na kukiri kwao, pamoja na kukubali kwao tauhidi rububiyya haikuwaingiza katika Uislamu. Huko kukubali kwao hakukuwaingiza katika Uislamu, walibakia katika ushirikina vile vile. Walam yuharrim dimaahum wala amwalahum, wala Mtume hakuharamisha damu zao wala mali zao. Ni kwamba walibakia katika ushirikina wao pamoja na kwamba walikiri tauhidi rububia.
Wazi hadha. Wale washirikina wa mwanzo walikubali tauhidur rububia, lakini kukubali huko tauhidur rububia hakukuwaingiza katika Uislamu, wala ilikuwa si haramu damu zao wala mali zao, kwa sababu walikiri tauhidi rububia peke yake, wakakataa tauhidul uluhia. Tauhidur rububia ni ipi ya Abadhar? Tauhidur rububia ma huwa? Ma huwa tauhidur rububia waliokubali wale washirikina wa mwanzo ni ipi? Tauhidur rububia nini? Kumwabudu Allah peke yake. Hiyo ndio walioikataa. Hiyo ndio walioikataa washirikina wa mwanzo. Mimi nauliza tauhidur rububia ni ipi walioikubali hawa? Kuabudu viumbe, kiumbe. Anasema nini? Miungu. Tauhidur rububia. Saad. Aiwa. Walikuwa wanakubali na wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Khaliq, huwa ar-Raziq, huwa al-mudabbiru li jami'i al-ashya, huwa al-muhyi, huwa al-mumit. Hii ndiyo tauhidur rububia. Kwa hiyo wao walikuwa wakikubali washirikina wa mwanzo, lakini kukubali kwao huko hakukuwaingiza kwenye Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani kukubali tauhidur rububia hakukuwaingiza kwenye Uislamu? Kwa nini? Aiwa, hawakukubali tauhidul uluhiyya ambayo mitume wameletwa kwa ajili hii hasa ya tauhidul uluhiyya. Kwa hiyo walikataa tauhidul uluhiyya wakakubali tauhidur rububiyya peke yake. Fadalla ala anna at-tauhida laysa huwa liiqrar birububiyya faqat. Kwa hii inafahamisha kwamba tauhidi si kukiri na kukubali tauhidur rububiyya peke yake. Wa anna shirka laysa huwa shirku fi rububiyya faqat, na ushirikina si kufanya ushirikina katika rububiyya peke yake. Bal laysa hunaka ahadun ashraka fi rububiyya illa shawadun min alkhalqi, hakuna yoyote aliyefanya ushirikina katika tauhidur rububiyya isipokuwa watu ambao ni shadh. Wa illa fakullu al-umami tuqirru bi tauhidi rububiyya, umma zote zilikuwa zinakiri na kukubali hii tauhidur rububiyya. Wazi? ثم بين فقال وتوحيد الربوبية هو الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر، أو بعبارة أخصر توحيد الربوبية هو إفراد الله تعالى بأفعاله سبحانه وتعالى. توحيد الربوبية ni kukiri na kukubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba kila kitu, ndiye mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kufanya mambo yote ya watu. Au kwa ibara fupi, msemo mfupi, tauhidu rububia huwa ifradu Allah ta'ala biaf'alihi subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo jawabu fupi la tauhidu rububia, ifradu Allah ta'ala biaf'alihi. Na af'aluhu ndio hizi: alkhalqu, kutoa riziki, kuhuisha, kufisha. Fala ahada min alkhalqi iddaa anna hunaka ahadan yakhluqu ma'a Allah ta'ala, hakuna yoyote katika viumbe aliyedai kwamba kuna yoyote anayeumba pamoja na Allah mtukufu. Hakuna yoyote anayedai hivyo.
Au yarzuqu ma'a Allah, au anaruzuku pamoja na Allah, au yuhyi, au anahuisha, au yumitu, au anafisha. Bali almushrikuna muqirruna bi anna Allah huwa alkhaliqu arraziqu almuhyi almumitu almudabbir. Washirikina wanakubali kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, mwenye kutengeneza mambo ya viumbe vyake. Qala ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. ثم يقول الشيخ الفوزان: اقرأوا الآيات من آخر سورة المؤمنون تجدون أن المشركين كانوا مقرين بتوحيد الربوبية. Someni aya za mwisho wa surati al-Mu'minun, mtakuta kwamba washirikina walikuwa wanakubali hii tauhidi rububia. Wakadhalika fi surati Yasin, Yunus, vile vile katika sura ya Yunus. Naam. Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah. Naam. اقرأوا الآيات من آخر سورة المؤمنون تجدون أن المشركين كانوا مقرين بتوحيد الربوبية. وكذلك في سورة يونس: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. Sema, waulize, nani anayekukupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini, au nani anayemiliki masikio na macho, nani anayetoa kilicho hai minal mayit, katika kilichokufa, na anayetoa kilichokufa minal hayy, wa man yudabbiru al-amra, nani anayetengeneza mambo ya viumbe. Fasayaquluna Allah, watasema au wanasema Allah. Fahum muqirruna bihadha, kwa hiyo wao wanakiri na kukubali tauhidur rububiyya. Idhan falaysa at-tauhidu huwa al-iqrar bitauhidi ar-rububiyya kama yaqulu dhalika ulamau al-kalami wan-nidhar fi aqaidihim. Si tauhidi ni kukiri na kukubali tauhidi rububiyya kama wanavyosema wale ulamau al-kalam wa ulama wa falsafa wanaotegemea akili na wanaotanguliza akili kuliko nusus za Qur'ani na Sunna. Hawa ndio mafalasifa. Fa innahum yuqirruna bi anna at-tauhida huwa al-iqraru bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit, fayaqulun wahidun fi dhatihi la qasima lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu, wahidun fi af'alihi la sharika lahu. Wa hadha huwa tauhid ar-rububiyyah. Wanasema hivyo ulama al-kalam wal mafalasifa. ثم قال الشيخ: ارجعوا إلى أي كتاب من كتب علماء الكلام تجدوهم لا يخرجون عن توحيد الربوبية. Hawatoki na hii توحيد الربوبية. وهذا ليس هو التوحيد الذي بعث الله به الرسل. Hii si tauhidi ambayo Allah amewatumiliza mitume. Mitume wameletwa kwa ajili ya tauhidi uluhiyya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hadha tauhid al-uluhiyya. Idhan wal-iqraru bihadha wahdahu la yanfa'u sahibahu. Kukiri hii tauhidi rububiyya peke yake hakutamnufaisha mtu. Lianna hadha aqarra bihi almushrikun wa sanadidu alkafara, sababu hili walilikubali washirikina Na wale wakubwa wa makafiri walikubali tauhidi rububia. Walam yukhrijuhum min al-kufri, kukubali kwao hakukuwatoa kwenye ukafiri, walibaki katika ukafiri vile vile na ushirikina wao. Walam yudkhiluhum fil islam, na kukiri kwao hakukuwaingiza katika Uislamu, hakukuwatoa katika ukafiri, wala kukubali kwao tauhidi rububia hakukuwaingiza katika Uislamu. Fahadha ghalatun adhim, hili ni kosa kubwa. Faman i'taqada hadha al-i'tiqad ma zada ala i'tiqadi Abi Jahl wa Abi Lahab, anaitakidi itikadi hii hakuzidisha juu ya itikadi ya Abi Jahl na Abi Lahab. Sawa? Hawa pia waliitakidi tauhidi rububia, Abu Lahab na Abi Jahl. Falladhi alayhi al'an ba'd al-muthaqqafin huwa taqriru tauhidi ar-rububiyyah faqat, wala yatatarraquna ila tauhidi al-uluhiyya. Walionayo leo baadhi ya hao muthaqafin wanaojitia kwamba ni muthaqafin, kwamba wao ndio yani wenye kuendelea. Hawa walionayo ni kukiri na kukubali tauhidi rububia peke yake, wala hawaingilii tauhidi uluhiyya. Wa hadha ghalatun adhimun fi musamma tauhid, hili ni kosa kubwa katika jina la tauhid. Kwa tauhidi ambayo inamtia mtu katika Uislamu ni tauhidi uluhiyya. Wa amma shirku fayaqulun huwa an ta'taqida anna ahadan yakhluqu ma'a Allah au yarzuqu ma'a Allah. Ufahamu mwingine wa makosa wa ushirikina. Ndio maana Sheikh akasema kuna afahamu nyingi na ukul nyingi zilizofahamu makosa kuhusu tauhid, na kuna pia akili nyingi zilizofahamu makosa ushirikina. Wasema wa amma shirku fayaqulun huwa an ta'taqida anna ahadan yakhluqu ma'a Allah au yarzuqu ma'a Allah, ni kuitakidi kwamba Allah yoyote anaumba pamoja na Allah au anatoa riziki pamoja na Allah. Hii ndio ushirikina wao wanavyofahamu. Naqulu hadha ma qalahu Abu Jahl wa Abu Lahab. Haya pia hakuyasema Abu Jahl na Abu Lahab. Ma qalu inna ahadan yakhluqu ma'a Allah, hawakusema hao kwamba kuna yoyote anayeumba pamoja na Allah, wa yarzuqu ma'a Allah, na anatoa riziki pamoja na Allah. Bal hum muqirrun bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit, bali wao wanakiri na kukubali kwamba Allah ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Idhan, msingi wa kwanza katika hii misingi minne ni kujua kwamba makafiri wale wa zamani, washirikina wale wa zamani ambao Mtume sallam alipigana nao, walikuwa wanakiri hii tauhidi rububia, wanakubali tauhidi rububia, lakini kukiri kwao na kukubali kwao hakukuwaingiza kwenye Uislamu wala hakukuwatoa kwenye ukafiri, kwa sababu walikataa tauhidul uluhiyya. Walikataa tauhidul uluhiyya ya kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, walikataa kwa sababu wanawaabudu waungu wao wa batil. Ndio maana wakakataa tauhidul uluhiyya. Kwa hiyo tauhidul uluhiyya ndiyo aham, ili waingie kwenye Uislamu ni lazima wakiri na kukubali hii tauhidul uluhiyya ya kumpwekesha Allah katika ibada. Wallahu a'lam. Mawqif mazuri.